Sawa. Sikubadilishi masharti. Narudia sharti langu lile lile. Sawa sawa.
Sawa.
Nakupendelea.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa,
Umeshaelewa kuwa ukiitwa usifanyaje?
nisigeuke.
Ukiitwa usifanyaje?
Nisigeuke.
Mwanzo umefanyaje?
Nimegeuka.
Sawa sawa.
Ndio.
Kama una akili timamu utakuwa sasa utafanikiwa, kwa sababu mwanzo uliitwa ukageuka. Sasa hivi nimekusisitiza usigeuke.
Ndio.
Kama ukigeuka usirudi tena hapa, sitaweza kukusaidia na hutofanikiwa katika maisha yako hadi unaingia kaburini, na sidhani kama utakuwa salama.
Jamani mimi.
Sawa sawa.
Ndio.
Aya, kwa mwana mugalule, mwana mugalule, we mwana mugalule, we kwa mwana mugalule, kwa mwana mugalule, we mwana mugalule, kwa mwana mugalule, mwana mugalule, kwa mwana mugalule, mwana mugalule, kwa mwana mugalule, kwa mwana mugalule, mwana mugalule, mwana mugalule.
Kuonja. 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 Kuonja.
Acha! Aya, utafanikiwa.
Ndio.
Utakuwa tajiri mkubwa kuliko tajiri yote duniani.
Ndio mganga, napenda niwe hivyo mimi.
Utakuwa tajiri
Mkubwa duniani.
sawa sawa. Mke wako anakusimanga sana.
Mimi eti nanuka shida.
Nikukumbushe kitu, hajawahi kukwambia kuwa yeye wakusaidia majukumu na mwenzako.
Ndio. Aliniambia asiko tayari mganga.
Upo tayari sasa? Aya, nisikilize kwa umakini sawa. Ukitoka hapa sawa, mtu yoyote akikuita usigeuke nyuma.
Ndio.
Hata kama ukisikia mtu anakupiga panga usigeuke nyuma, sawa.
Ndio. Sawa, sawa.
Na kuongezea kingine, hata ukiliona gari mbele yako usilikwepe.
Linakuja. Linakuja winji winji.
Winji winji. Aya, kunywa hayo maji alafu nimwagie hapa. Acha! Aya. Aya. Twende. Sawa. Alafu nikupe ruksa uende. Kwa mwana mugalule.
Kuonja.
Mwana mugalule.
Kuonja.
Kwa mwana mugalule.
Kuonja.
Mwana mugalule.
Kuonja.
Kwa mwana mugalule.
Kuonja.
Mwana mugalule.
Kuonja.
Kwa mwana mugalule. Mwana mugalule.
Kuonja.
Mwana kuonja. We kuonja.
Kuonja.
We kuonja.
Kuonja.
We kuonja. Weye kuonja. Waja kuonja.
Basi sawa, ngoja nikae kidogo maana nimetoka mbali sana shemeji.
Pole sana. Shemeji, siku sio nyingi hapa Chogo alikuja nyumbani. Alikuja ni mtu ambaye ana makasiriko sana, alikuwa ni mtu mwenye huzuni. Aliniambia kesi inayoendelea dhidi yake na Chuda na maamuzi aliyokuwa ameyafikiria kuyatenda kidogo sio mazuri. Ila nikaona ni vyema nije nikutafute wewe ndugu yake wa karibu, japo hata kwa simu au ukamtafuta ukaongea naye ili umwambie akae afikirie, maana hawa wanawake wapo na tutawaacha, na kuna uwezekano wa kutafuta tena mwanamke mwingine na maisha yakaendelea. Maana anachosahau ni kwamba anathamini chenchi kuliko noti. Anasahau utu wake, anajali utu wa mwingine. Kwa hiyo nakusihi shemeji, mtafute sana ndugu yako, ongea naye, msii atulize monkali, afanye maamuzi aliyokuwa sahihi. Ila shemeji jitahidi, maana kama hivyo nimekufikishia taarifa na kuomba lipambanie hilo, maana mkono unaingia mfukoni ila ugongi hodi. Nakusihi sana, jaribu kulifanya hilo.
Sawa basi shemeji. Ngoja niende nikapumzike kwanza.
Kwani shemeji Likame amefanya nini tena?
Wewe acha tu shemeji, tutaongea kweli.
Likame tena? Kuna nini kinaendelea lakini?
Shemeji, Chogo Kidoti, wewe una majina yako mawili tu hapa mtaani. Watu wakiuliza Kidoti lazima wakutafute wewe. Chogo, wewe ndo mwanaume kiumbe pekee ambacho umebarikiwa na Chogo shemeji. Watu tunazoea kukutania, inakuwaje leo shemeji eh? Sura yako inakosa nuru eh? Mashavu yana matamanio na kulia. Ah, shemeji, mimi usinifanyie hivyo. Au umeona mimi nina shida na kuja hapa shangazi amefariki. Shemeji, shangazi anakufaje kipindi hiki kigumu? Sina hela mimi, ndugu sina mjini hapa. Shemeji, naomba nihurumie mimi.
Chiduku,
Shangazi yangu mimi nikimwangalia shepu yake kavu, anakufaje na shepu shangazi yangu mimi?
msiba niliopata mimi zaidi hata ya huo kufiwa.
Umefiwa na nani? Na wewe mwenzangu umefiwa na nani?
Yaani tamani hata bora ningefiwa na yoyote yule.
Umefiwa na nani sasa? Usiseme shemeji, mbona tena ni msiba juu ya msiba?
Hapo unapoona mke wangu tangu jana hajarudi mpaka saa hizi.
Ah, bora tu
Alafu cha ajabu na cha kuumiza zaidi, nimempigia simu yake saa 6 za usiku, anapokea mwanaume.
Ah,
Na sauti ya mke wangu naisikia kwenye simu.
wewe msiba wako mdogo shemeji.
Msiba mdogo kati yaani mke wangu mimi amekuwa Azam TV, burudani kwa wote. Mimi kila mmoja, lakini kila mwanaume anapata uhondo kwa mke wangu.
Mimi nilikwambia shemeji, mkeo anapigwa pigwa. Ulitaka kunipiga, mkeo anapigwa pigwa mtaani na watu. Ulitaka kunipiga, nisaidie mimi nikazike bana.
Kabla mimi sijakusaidia swala wewe la kwenda kuzika, kwanza nisaidie mimi, tuondoke hapa tukamtafute mke wangu.
Umtafuta wa nini? Achana naye, agae burudani kwa wote, yule kashapanga maisha yake mwenyewe tu. Ah,
Hivi unajua mimi mke wangu nimemuoa kwa mahari ya shilingi ngapi?
nani ananichokonoa chokonoa kwenye haya, wanataka laki lambi lambi.
Ina maana Likami amenidanganya, amenipiga, amenijia kwa huzuni, akaniambia tena amefiwa na shangazi yake. Kumbe alikuwa anataka pesa za kuendea ngendi kwa mganga. Anajikuta mtoto wa mjini, anashindwa kujua kabisa kwa mimi Chogo ndo niliompokea hapa mjini, nikamlea mimi mwenyewe, na kwa kutaka tu asipotee nilikubali mdogo wangu amuoe, japokuwa nilijua hana kitu. Alafu leo aniletea ugaigai. Inawezekana Likami anaijua sura yangu moja tu ya furaha, hajawahi kuona sura yangu ya hasira. Sasa mwache arudi, ama zake ama zangu. Niko tayari kumfanya chochote. Kama mdogo wangu niko tayari kumlea, kwa sababu nilikuwa namtunza kabla ya kwake yeye kufika. Atanitambua, siwezi kumwacha, siwezi.
Ya, nimemaliza tu, mtu nafika hapa nyumbani, mtu anakuja na mdogo, sinamjua kabisa huyu jamani, anayeukaje sasa pale jamani. Ah,